Kata ya Mzingani ilipokea kiasi cha shilingi milioni 150 kutoka kwenye mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ambayo inakusudia kutoa huduma za wagonjwa wa nje, yani OPD, sehemu ya kujifungulia na huduma ya mama na mtoto. Pia tarehe 28 mwezi wa 8 2023 kata imepokea kiasi cha shilingi milioni 29 fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa kichomea taka, shimo la kondo la nyuma na choo cha nje. Hivyo kata imepokea jumla ya kiasi cha shilingi milioni 179. Kazi ya ujenzi ilianza tarehe 27 mwezi wa 3 2023 kwa kutumia njia ya force account. Kazi hii inatekelezwa na fundi Amiri Idi Mlau chini ya usimamizi wa mhandisi wa jiji. Mradi mpaka sasa umetumia kiasi cha shilingi milioni 150,569,139 na senti 40 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi pamoja na malipo ya fundi. Hivyo fedha iliyobaki kuendeleza ujenzi ni kiasi cha shilingi milioni 28,430,860 na senti 58. Kwa sasa mradi upo kwenye hatua za ukamilishaji. Mradi huu unatarajiwa kukamilika kabla ya tarehe 30 Juni 2024. Zahanati hii itakapokamilika itahudumia wananchi wa kata ya Mzingani wapatao 15,621 pamoja na wananchi za kata za jirani kama Central, Usagara na Mnyanjani. Hivyo itasaidia kupunguza adha ambayo wananchi walikuwa wanaipata kwa kufuata huduma ya afya kwenye umbali mrefu.
Kuhusu utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi, wametueleza na tumeona kwenye nyaraka zao kwamba wako katika asilimia 90, imebaki asilimia 10 kwa ajili ya umaliziaji. Sasa asilimia 10 ni ndogo sana, asilimia 10 ni ndogo sana ambayo tunataka imaliziwe mapema iwezekanavyo kama ambavyo tumeelekezana, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Ikikamilika, wananchi wakipata huduma ndiyo faraja ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawezi wananchi wakawa wanaona jengo limekaa kwa muda mrefu lakini halianzi kutoa huduma wakapata faraja. Faraja yao ni kuona huduma inaanza kutoka. Tunakwenda kuweka jiwe la msingi ili kuhakikisha kwamba kazi zilizobakia zinamalizika kwa wakati, wananchi waanze kupata huduma.